Bomoa bomoa ndani ya Makoko, makazi makubwa yaliyopo kando ya maji katika mji mkuu wa kibiashara wa Nigeria, umeacha maelfu ya raia bila makazi, huku familia zikisema zilipewa onyo dogo na hakukuwa na mpango wa wazi wa kuhamishwa. Hasira kutokana na ubomoaji huo hivi karibuni ziliibuka mitaani wakati wakazi waliposhiriki maandamano kudai uwajibikaji wa msaada. Mashahidi wanasema vikosi vya usalama vilitumia mabomu ya machozi kuwatawanya watu waliokusanyika. Wakazi wanadai kuwa angalau watu watatu wakiwemo mwanamke na watoto wawili wachanga wamefariki wakati wa vurugu hizo, ingawa polisi wa eneo hilo waliwaambia BBC kuwa hawajathibitisha madai hayo.
Vi atɔn lɔ lɛ bolo bɔ
Hatukuwa na mahali pa kwenda, tunalala tu kanisani. Hatuna chochote wala hatuna fedha za kukodi nyumba.
zin abene.
Kwa familia zilizopo hapa, swali la haraka na la muhimu ni watalala wapi na watawezaje kuhimili siku zijazo. Mamlaka zinasema msaada upo njiani, lakini wakazi wanasema wanahangaika kuyajenga upya maisha yao na wanataka uhakika kuhusu kile kitakachofuata. Serikali ya jimbo la Lagos inasema ubomoaji huo ulifanywa kwa sababu za usalama, kusafisha miundombinu iliyo karibu na nyaya za umeme zenye matumizi makubwa. Katika chapisho la Facebook, Gavana Babajide Sanwo-Olu alisema msaada wa kifedha na vifaa vya dharura utatolewa kwa walioathirika. Hata hivyo, wakazi na wanasheria wa masuala ya makazi wanadai kuwa ubomoaji huo unaweza pia kuwa unaungwa mkono na mpango wa maendeleo mapya na kupanda kwa thamani ya ardhi ya kando ya maji. Je, mpango huu ukifanywa katika eneo lako, nini kinapaswa kutathminiwa zaidi?